Episode of Storytime. I got stories for you as usual, but today we're not going to be reading. Today's not book club. Today is actually a vlog, a lost file. This is something I shot last week. I was actually, you know, one of those times when you wake up in the morning and you just want to have ugali, traditional mbogas, and just maybe fried eggs with tomato for breakfast. So this is how this vlog happened. To you straight from the heart of East Africa, Kenya. Welcome to Bwari Creative. My name is Paula Mecha. Stay tuned. So you know how sometimes, okay, I don't know if this happens to you guys, but how sometimes you wake up and you just feel that your body doesn't want the typical type of breakfast. Okay, to be honest, sometimes I have ugali for breakfast. Ugali and maziwa lala with some sugar, or there's a way I call it the African Weetabix. You cut the ugali, like especially if you cooked it at night and it remained, in the morning you can cut it into small pieces and then pour some sugar and then put maziwa lala. That's what I call African Weetabix. So this particular morning I was feeling like having managu mixed with spinach and pumpkin leaves. So I set out early in the morning, like around 7:40, 7:30, to go look for this product. But considering in Naivasha, South Lake, the markets here mostly open in the evening, late afternoons towards night, because they normally get the stuff from the farm and then come sell it at the market when it's fresh. And then there's also other markets where you can get whatever you like, but it's really far, like from where I stay. I stay more towards the countryside. So this morning I went searching for my traditional mbogas, but unfortunately it was too early. I just found a cabbage. So I carried one piece of cabbage. It was actually not that big. I was walking back. So walking back to my house, I came across now the Kazi kwa Vijana. They just reported to work. It was around, like, let's say 8:30. Let me say 8:30, because they get into work pretty early. The National Youth Service are usually the personnel who are put in charge of the Kazi kwa Vijana project are actually very strict and actually really supervise the work to make sure that everything is done and nobody's skipping work. So when I was passing this group of like 20 youth, women and men, I was carrying that one cabbage in my hand, just thinking how I'm going to fry it and have it like with scrambled egg and ugali, trying to psych myself up. And I came across this group, and when I passed, there's this guy who was really loud. He was just like, oh, if that lady was my wife, I would be really fat. In Kiswahili, he said, this is how I said it actually. Ungekuwa bibi yangu. Sahi ningekuwa nimenona aje, ningekuwa healthy. Ninge So, okay, that time, when I heard him saying that, and it was really loud, and it's like a really big group of people. I was sort of like, you know how when you pass and then people talk, then you like ignore. But I just ignored for like a few seconds, and I stopped, and I just so went back straight at him, like, yo, what were you saying? I don't know. At that time, I sort of like, nilikuwa naona it's like he's like making fun, because not too many people like cabbage here. And so now when I went, it was such a cheerful, energetic Kazi kwa Vijana group. They gave me so many stories. So you know what? We just decided to like have an interview, to ask them questions, and to just know how the experience is for them, the challenges they're facing. We actually made friends with the entire group, and they added me to their WhatsApp group. It's actually a group of really talented youth. There's dancers, there's poets, there's actors, there's just variety of people. There's even a DJ. So hopefully, I'm going to put a link to their YouTube channel. I'm going to put a link to their social media handle as a group. So here's the group. I'm not going to say too much. You're going to get to know them yourselves. You're going to just get to see the type of energy I was dealing with and the type of energy that made me turn from wherever I was going. I actually ended up having something else for breakfast and the cabbage for dinner. So I hope you guys enjoy this vlog. Again, shout out to the government and shout out to the youth. Hard times call for hard measures, but you know they say the Kenyan youth are strong, strong. Nothing can break us. Wagwan.
Rusha huko.
Ehe. Wewe nimeanza kurekod.
Haki mfanya mpaka Masia amekimbia.
Check hiyo kitu. Sawa. Songa huko. Weka ngoma. Check check
DJ pose nayo nayo.
Wewe.
Onyesha mpaka na huku.
Ni mikono si tunaona practice.
Ah, si ndio?
Kata kata kata. Kata. Check check check.
Hamjakata.
Ah, huyu ni DJ kwanza usitoe DJ.
Chukua jembe, ona beki.
Asahau DJ.
Kata.
Na spedi.
Ah, pia wewe pa ukata.
Kata.
Ehe.
Wazi jo.
Mic check 1 2 1 2. Mic check 1 2. Hey fam, how you guys doing? How you doing? Mic check 1 2. Mic check 1 2. How you guys doing? I imagine the video.
Ah, usitoaxi bora tu dance.
Odi dance.
Haujui.
Mikae kako chini.
Hivi.
Huyu ni DJ.
Mweke genge.
Wewe tebu
Bati after bati.
Hii ni kazi mtaani.
Kazi mtaani.
Hii ndio maneno.
Sawa, sahii walimu wanasema ati au ndo wamesaidia youth sana wasishikwe na mimba, wasipate hizo teenage pregnancies, wasipote kwa madawa za kulevya. Walimu wengi sahii wanasema ati venye wameachilia watoto kwa wazazi ni kama watoto wamepotea kabisa. Unaonaje juu hiyo story? Na pia unaona kazi kwa vijana inasaidia hiyo story ama inachangia zaidi? Na unaona ile perception yenye watu wako nayo ati youth wakipata pesa yote inaenda kulewa au kwa dawa za kulewa, unaelewa? Yani just having fun, lakini hakuna venye watu wanajijenga. Unaona, what's your opinion on that?
Kwanza acha nianzie pale juu mahali umesema ndio walimu eti wamesema wamesaidia sana wanafunzi, youth. Walimu pia wanafaa waelewe kwamba saa hizi watoto wako nyumbani, most of parents wako nje wameenda kutafuta. Na vile wanasema an idle mind ni workshop ya shetani. So pale nyumbani wakati watoto wamekaa pale hawana kitu ya kufanya, ndio mambo inakuwa. Kama pale shuleni hakungekuwa kuna sheria, basi ingekuwa worse. So you cannot blame parents. It's a situation that imetukuta na hakuna mtu alijua itakuwa hivyo. Kama tungelijua huu mwaka corona itakuja, kila mzazi angekuwa na program. And then unapata pengine mzazi wako amesimamishwa kazi nyumbani hamna. No. These ladies wanatoka nje, anadanganywa kwa 200, yeye anaona anaenda kusaidia nyumbani, at least wapate chakula, unaona inakuwa hapo pia tunahitaji Mungu, unaona. Aha.
Na sasa hii kazi kwa vijana, sa ile let's say serikali itasema maybe mme break for 2 months, 3 months. Unaona wale watu wanasema ati ni kama serikali ikipea kazi kwa vijana na kazi kwa wazee nikaa ile kukulisha mtoto au mwonyeshi kwenda kuhustle huko nje. Unaweza semaje juu ya hiyo story?
Kazi kwa vijana, kwanza jina kazi, work, kuna kitendo kinafanyika. So hawa vijana wakati tumeletwa hapa kufanya kazi, we are working. Unaona? Sio eti kuna switi tunapewa, tunakula jasho yetu. Hatukai chini tukapewa mshahara. Mtu asiseme hivyo. Ni kazi. That's why tunaomba serikali itengeneze hii kitu bwana, so that we be working instead of idling.
Na unaona kama unaweza advise youth waanze kusave sahi, assuming maybe kama break ikikuja ndo waweze kuinvest kwa hustle zingine, ama unaweza advise aje youth sasa kazi ikisimama yani wataendeleaje na maisha, unaelewa?
It's a little bit tricky sababu hata hiyo pesa unapata saizi ni kidogo. Unaona, ukisema usave na unahitaji kula bado ni
Na uko na familia na uko na mahitaji ni mingi.
so bado hapo tunahitaji tu serikali. That's why we voted them. Yeah. Lakini kwa youth tunaomba hii pesa kidogo tunapata tujaribu kuweka. Even though kuna wale wanateleza kidogo, anaenda anapiga pombe sijui mguka nini. Mimi advice yangu kwao ni kwamba eti jamani, Wajaribu kutia kamba kidogo. Kwa sababu life is hard.
Life is hard. Sasa watabiri wanasema life will get harder and harder and harder and harder and hardest. Sasa itakuwaje? Your final words.
My final words ni ya kwamba katika kila situation kunakuwa na mwelekeo. Kitu yoyote ikitendeka, the more it becomes hard, pia sisi tuna harden the situation. Ni hivyo hivyo tunapanga nayo bana yetu. Hata iwe chuma pia sisi tutakuwa metali. Tutakuwa nayo hapa kwa hapa.
Sawa.
The way it comes, hivyo tu.
Unaweza taka kupea nani shout out? Unaweza taka kusalimia nani huko mwenye anaweza watch hii video?
Salimia group.
Oh, my kwanza groups.
Group ndo hii hapa.
Our boss Richi huko hotelini. Wewe manze, chukueni ni shout hapa hivi.
Ndio tumeona, tumesikia.
By the way, swali, karibu nilikuwa swali moja. Hii group imechangamka sana. Kwa kazi kwa vijana wote nimewaiona. Wote nishaisikia. Hii group imechangamka sana. Kwani mlichaguana? Kwani ilikuwaje?
Ni vile wananitumia vibaya.
Sasa unachoma wewe.
Unachoma hapo, unachoma bana.
Ni vile unajua ukifanya kazi na una stress. You know, here we do teamwork. If you have an issue, if you have a situation, we come together, tunajaribu kusquare out. So we don't leave one man burden. Hata kama ni issue ya mbali, tunajaribu kuileta pamoja. I thank the office, Mr. Richard, pale kuna kazi anafanya mzuri kwa sababu ile mwelekeo amepeana, mkakati amepeana hapa chini inasaidia.
Asante sana. Thank you so much.
Kuonyesha huko pia na sisi.
Thank you so much. This is Mr. Masese. He was yani specifically chosen by the group.
Hivi hivi hivi.
He's the lion, he's the true leader. Na nashukuru sana. Thank you so much for your time.
Haya, karibu.
Ama sasa tuseme wabebwe. Sasa tuseme wabebwe.
Wabebwe.
Bana group haionyeshi bana, group haionyeshi.
Grupa ionyeshe.
Ati we simkuja basi.
Wote wabebwe ndio.
Wabebe ndio hawa. Simbebwe.
Okay.
Sawa, nauliza pia nyi maswali.
Na hata mjavaa mask mna let down.
Asante.
We Vitalo.
Wazee kuja uwe.
Sawa sawa. Sasa huu unaweza taka kuambia dunia nini sasa hivi venye watu wanasema ati kutakuwa sana dunia mzima inaenda kwa lockdown, ati namba zikifika a certain level dunia mzima si wote tutaambiwa tukae nyumbani. Unaweza ona hiyo ni advisable ama hustle lazima iendelee?
First staying at home and you don't have money, you don't have food. Na hiyo ni Kiswahili tena. Lakini mimi what I can advise serikali yetu tushikie kwa hii kazi kwa vijana na angalie pia wazee pia wanahitaji kitu, unaona. At least they should come with a program to maintain social distance, kwa sababu hii kitu sio hakuna mtu alipenda hii, unaona. Na si ati ni ya Kenya ililetwa, sisi tumeletewa hii kitu. Nashukuru sana kama tutakuwa na mpangilio, kila mtu aangaliwe, usipate kama, kwa sababu pia huu ugonjwa ni mbaya, huwezi kukanyuka. Yeah.
Na sasa hapa ukifanya job utavaa mask kutoka sasa uanze hadi umalize, na ni it's physical work, una need kupumua hewa vizuri. So unafanyangaje sasa hiyo kuvaa mask unavaangaje ukifanya job?
Unajua tuna maintain social distance, you see. Vile tunafanya kazi hapa, lazima at least tukae 3 meters away. So ukiwa peke yako mama, lazima uvalie mask. Ah, si mask.
Si lazima, na hapa kuna hewa safi.
Tena si unacheki hata wewe umeifeel eh? Alafu
Sasa hao watu wanasema age limit lazima ikuwe kwa kazi kwa vijana. Wewe unaona kunafaa kuwa na age limit ama inafaa kuwa waanzishe saa ya watu wazee na vijana, ama wewe unaweza recommendaje? Kwa sababu
I think this thing should be an open forum because hata wale wazee pia wahitaji kula. Ah.
Sawa
Ai.
sawa sawa. Kazi kwa vijana inakupelekaje?
Haiko poa, nashukuru Mungu ni poa. At least you have something to do kando na kukaa hivyo.
Na wale watu wanasema kazi kwa vijana ni pesa kwa wazee, hiyo inamaanisha nini? Unakubaliana nao ama uko na contrary view?
To me I don't understand hiyo pesa kwa wazee, kwa sababu ukifanya kazi unalipwa, pesa iko kwenye simu yangu, itakuwaje ya mzee bana? Si ya kwangu hiyo. Aha.
Na uko na familia, uko na watoto?
Yeah, I have a family. Yep.
So far umekuwa kwa hii project for how long?
Actually, this is my second week.
Second week. So far so good.
Yeah.
Unaweza taka hii project government venye wanafanya sahii wanaifanya ni kama in breaks, ni kama sasa kama let's say kama barabara inatengenezwa ama kama kuna kitu government inafanya ndo wanasema hiyo kazi kwa vijana imekuja. Unaweza taka ikuwe kitu permanent hadi ministry itengenezwe ama unaweza taka ikuaje? Way forward.
Actually, I'll go for the idea. It's good if they come up with a ministry.
Ministry.
Yeah, because you can see, just check at the number. At They have something they're doing, like not like the way it was there before. You can imagine. Rende yote iko imehama. Unaona? Ehe.
Sasa next online we have Becky. Becky. Kwa majina,
Naitwa Becky Belio.
Ah, si
what's your favorite talent?
Mi napenda kutwerk.
Unaweza tutwakia kidogo na spika tuone, ama baadaye utatutwakia tukimaliza.
Naweza nikawatwerkia, kwani iko nini? Nitawatwerkia baadaye baadaye.
Wagwan.
Promise.
Kazi kwa vijana inakupelekaje leo venye hii ni baridi sana?
Kuko poa juu hii kazi tumeizoea, si kazi ngumu sana.
Na venye uko na mwili ndogo na wanasema hii kazi ati iko very tedious kwa mwanamke, unaweza kuhandle? Wanasema wanawake wana discriminate wa kupewa hii job pia sana juu inataka nguvu.
Unajua sio kuangalia mwili. Unajua nguvu si kwa mwili, nguvu ni kwa akili, unaona? So I manage.
Wagwan. Sawa. So sasa wacha hiyo pikipiki iende. Sahii kwa dunia unaona kama wanawake wanadhulumiwa sana, ama venye watu wanafikiria ati sasa siku hizi wanawake wanafanya kazi nini nini nini, lakini wewe unaona bado wanawake wanaendelea kuteseka, especially young girls.
Wewe hao wenye wana mask unashindwa kuchunga kama huyu hana mask andika futa kazi. Huyu hana mask futa kazi. Futa kazi hawana mask. Eh?
Unajua mimi kitambo walikuwa wanadharauliwa, lakini siku hizi naona women they have proven themselves that they can make it.
Sasa leo tukae na amani.
Unaona?
Mm.
So saa hizi naona wanawake
Kwenda huko.
Sasa
mostly wanajitegemea. Unaona, it's like in our society there are many single ladies.
leo tukae na amani tumepitishwa mic.
Wanasemanga wanaitwanga independent ladies, unaona? So wanajitegemea.
Are you an independent lady?
No, bado niko shule.
Oh, uko shule, uko high school?
But si high school, niko kole.
Uko kole? Oh, hebu kwanza nikuulize swali. Sasa nimepata right victim. Sasa utarudi shule? Ukishashika pesa huku nje, utarudi shule?
Nitarudi. Masomo ni ya maana by the way.
Utarudi, uko focused.
Mimi niko focus.
Na wale watu wanasema sasa watashika pesa huku nje, waolewe, wapate nini, wasahau kurudi shule, unaweza waambia nini?
Kwanza huyo nimemkumbuka.
So we are supposed to talk to them, to advise, tuambie masomo ndo kila kitu, kuolewa si kila kitu. Utaolewa tu time ikifika, si ni kweli?
Very wise girl, you're very interesting. Sawa.
Thank you.
Unaweza taka nikuulize swali gani ingine?
Niulize tu yoyote, any question I'm ready to answer.
Uliza kuna boyfriend wangapi?
Venye unanijibu tu haraka haraka. Sawa. Acha nione swali.
Uliza kama kuna kamshikaji, nini kana msponsor.
Ah, amesema uko na sponsor. Kwanza sponsor, unaonaje siku hizi ma sponsors wako wengi sana.
Kwanza hapa manze Kente ni mtu yangu. Na tena
Wewe unaweza kubali sponsor?
Sponsor si watu wazuri.
ako naye tena Kente.
Sponsor si watu wazuri.
Uko
But
Kwa nini unasema
pesa
then mimi niko na
hivyo?
inamwagika.
boyfriend mmoja, niko mfaithful na boyfriend wangu. Sitaki magonjwa.
That's nice. Shout out to him, shout out to him.
Ya. Vini, nakupenda. Nampenda sana, si ni ukweli? Napenda chali yangu mmoja.
Hapa
Wagwan.
Kevo ni huyu nyuma.
Kwa hivi Brian Kevo.
Sawa, talent yako apart from twerking, yani ukapata financial stability yenye unataka, unaweza venture into biz kama gani?
Mi najua kukimbia.
Oh, walai.
Then I know how to draw.
Oh, for real?
Afu najua kutoa.
Wow. Wow. Walai.
Eh?
Ongea ongea na nguvu.
Eh?
Sawa.
Eh.
Sawa, tumeshukuru sana. Umenichekesha sana hadi maswali zimepotea kwa kichwa literally. But thank you. You'll be seeing her again. Amesema she has so many artistic talents. So we'll make sure we collab on something. Sindio?
Thank you. Bye.
Asante sana. Bye bye. Word ya mwisho unaweza ambia youth nini?
Bye.
Watu wase wana commit suicide siku hizi.
Naweza wajipende.
Wase wanauana ati ukikataa kupea chali ama dem nini nini anaua chali. Hiyo ni nini ina happen? Ni masheto ama
Yani it's like hiyo ni kama tu inatongaje peer pressure.
wase wame give up?
Sasa wame give up na hii maisha zile wajapata watu wa kuadvise, waona ma mentor, waona vitu kama hizo.
Hiyo ni ugonjwa.
So wanafaa waadvisiwe vitu kama hizo, so kuachwa hivyo hivyo.
Unen, na wale ameacha kuamini Mungu.
Eh?
Wale ameacha kuamini Mungu.
Watu wanafaa waamini Mungu, after all God is God, ndo mwenye alituumba na bado yeye ataendelea bado as in kutusaidia hivyo.
Sawa sawa basi, sawa.
So
Aki, thank you dear. Twerking contest coming soon.
sawa, ndo watu wakia. Bye.
Thank you to all who have subscribed to my YouTube channel, for everybody who's encouraging me to work towards my YouTube channel. Thank you so much for all the love, positive vibration, positive energy. Bless up, bless up. Let's keep on growing this family and see how everything goes. All gone.